Ni aje mwanafamilia wa Together Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na huyu hapa mtu. Yuko wapi? Yuko wapi huyu hapa?
H Baba mtoto Mwanza, Mr. Mwanza Komba Geke unene na Lensu kuma Geke. Bana.
E bwana, tuko na
Chibaba mtoto Mwanza.
tuko na H Baba mtoto wa Mwanza.
Hapo mshikaji mmoja hata anaongea maneno ya Kisukuma lakini kama anaongea kama onene gete Msukuma. Yaani kama sio hata Msukuma sababu Wasukuma waongea hivyo. Huyu jamaa hata sio Msukuma wenda hata ya tu yupo Mwanza.
E bwana, H Baba ngoma ambazo na video ambazo anaposti kwanza kwenye akaunti yake Instagram za hao wadada wanaocheza hii ngoma ya kinyume nyume inakuwa ni sio zake, anaziwekea sauti yote.
Kinyume nyume. Anachukua tu ya watu maana huenda sometimes ni wa kwake. So unajua challenge accepted. Unakuta na yeye anakaa challenge kake si watoto wanakata mauno ni hatari. Wanakata mauno sio poa. Ni wa moto. Ni hatari sana.
Yes, dada ambao anaposti viuno vyao Tanzania havina mfupa.
Wako vizuri sana.
Mpaka mwenyewe na anza kuchanganyikiwa kutaka kuingia zambini.
Watoto wao wapo sana, wapo. Wapo sana. Wapo wengi sana hao.
Ndo unakuta yani mtu ana ukiwa na mdada hivi waliokata mauno hivi ndo ile Rayvanny kwamba unaomba sijui kwani unataka kupiga genge, unaomba sijui matumizi, kwani unaenda kununua genge?
Matumizi ya milioni. Kwa kwenda kuhamisha unaenda sijui kakupa laki. Unataka nyama saa 6.
Kondo wao sasa.
Mbona unakasirisha.
Wewe umeoa mwanamke ambaye kiuno ni hana mfupa, alafu unataka matumizi yawe ni kawaida na magogo.
Okay. Kwa maana gharama itakuwa hizo tofauti.
Yeah, hicho kiuno lazima kigharamikie.
Na mara nyingi mtoto ambaye ana huyu ambaye wanakatakata hivi, unakuwa wewe una wasiwasi naye. Huyu umejulia wapi haya? Unajua lazima uanze kuwaza mara mbili hivi wewe unavyokata hivi unavyocheza mziki unakuta mpaka sometime umeweka mziki wapi?
Amejifunza.
Yani kwa sababu yani hapo sasa ndio sasa genge lake ni la moto zaidi.
Alikuwa anafundishwa na rafiki zake.
Yani ndio hivyo ninachotaka kuongea kwamba umeweka mziki hata mle ndani geto kwako ni king, afu mtoto anaanza kukata hata sasa. Umejulia wapi? Sio kama ndio wa club hawa kuna kushindana viuno club hawa. Sasa kwa sababu watoto wa staarabu wanashinda hata kucheza hawezi.
Yeah.
Mtoto yani anajaribu lakini ni mzito, unazitikisa mwili mzima. Wale wapo watoto ambao wanakuwa ya, sisi unajua tunaangalia kwanza mtoto.
Inaonekana nyie ndo mnaoa magogo.
Kuna watoto mafundi tu ambao wanafundishwa na makungwi kumhendo mume wako. Hao ndo tuna, lakini kwa mtoto anakatika kila mziki anajua style, sema namna gani hapa. Nimecheza foul.
Bwana H Baba anasema nunueni wasanii nunueni viwanja kwenu.
Wasanii wa Kigoma.
Na sasa hivi ameamua kwenda Kigoma kununua viwanja yeye kwanza, ili hata akina Baba Levo akija kujanjaruka kwamba akanunue H Baba ndo anakuta ana maeneo mengi kule, anaanza kuwauzia.
Sawa sawa. Shatulia kule.
Sasa hebu tusiongee sana, tuangalie kwanza hiyo video.
Baba turashashe Isaji Kigoma tuliho cyane turakusasiye Kigoma hadi Katonga wasohoye. Baba yazanye Kigoma munsi araguza maeneo, kwa hiyo turakusasiye Kigoma. Karibu sana.
Asante sana. Unaona mambo? Na mimi nawashauri wasanii wenzangu jamani, ambao matokea Kigoma, rudi nyumbani, mjenge, muwekeze. Mi napenda hivyo maendeleo jamani, msishindane na mambo ya dunia. Nyumba ni kitu kizuri, kitakusaidia baadaye, familia yako, ndugu jamaa na marafiki wasipate tabu jamani. Hizi kodi watu wanalia sana jamani, amjistukii. Sasa ukitosha sigari itatusaidia nini? Itatusaidia nini?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo video, unaona H Baba bwana amemchukua huyu nani huyu mwamba anaongea Kiha.
Ni mwamba.
Naona hapa anasema kwamba bwana tuko na H Baba hapa na tumempokea sisi huko katika harakati za kutafuta maeneo.
Okay.
So sisi ndo tulikuwa tuna moderate na nini.
Yep.
Naona H Baba akamaliza akasema nunueni maeneo wasanii wa Kigoma.
Matulingishia magari, magari tusaidia nini?
Magari tusaidia nini?
Matulingishia gari inatusaidia nini haya magari yako mbona tulingishia? Sima mimi na gari mara na nini? Inatusaidia nini kwenye maisha? Kwa hiyo sometimes inabidi mwekeze kwenye ardhi. Ni kitu kizuri sana, ushauri mzuri kwa sababu gari always siku zote inakuwa inatumia pesa, lakini mtu akinunua site eneo ukaliweka linakuwa inapanda thamani per day.
Lakini yule nunua gari, ipo siku itaisha, litaingia mtaroni, itafanya nini, inabidi
Lakini Baba Levo amechukua kiwanja Kigamboni pale.
si vile viwanja si wamepewa bure vile, wamepewa na dalali mwanamke. Vile wamepewa watu wa mgawani, wote wamepewa bure na wale vijana wa cheka tu.
Na ndiye hajanunua.
Na vile viwanja walipewa bure vile na dalali mwanamke. Aliwapa bure wote.
Mbona alisema amenunua?
Hajanunua. Kile si mimi siniangalia video ile akiwa wanakabidhiwa viwanja na wakawa wanamshukuru dalali mwanamke. Wote wale kipindi cha mgawani wale wote wamepewa mtani Baba Levo, mgawani wale wa jioni.
Kina Duka. Ah, mgawani, sawa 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 sawa.
Yaani wale wote wako kama wanne, Baba Levo wenzake, wale wako chini, yani wanafuatana huyu hapa huyu.
Na Lina wale wachekatusi zawadi ya kushinda.
Na wale manake wote ile inaitwa Mgawani Street. Alafu na chakatu wako pembeni wale vijana wale washindi. Umeona? Yaani wote yani pale
Walipewa bure au walinunua?
yani uje uangalie kuna video ambayo iliweza kupostiwa na ule ya Mchaga OG.
Labda mgawane wale labda walinunua wote kwa pamoja.
Yani aliwapa bure.
Bure.
Bure wote wale wote kwa sababu sema nilikuwa nimewaahidi, kwa hiyo nimeamua kutimiza ahadi na kina Baba Levo wanamshukuru sana, sema tunashukuru sana kwa sababu mimi nilikuwa kwanza kwa najua dalali mwanamke ni mwanamke, ni mshikaji. Nikashangaa sema kwa nini wanamuuliza kwa nini ulitumia dalali mwanamke, sema kwamba ni brand tu kama brand, ni kutengeneza tu jina, unaamua kama nijiteje. Kwa mimi niamua kujiita dalali mwanamke lakini sio mwanamke. Umeona?
Kumbe jamani mshikaji na.
Yeah, ni mshikaji mmoja tu kawekeza kule maeneo. Kwa vile viwanja alipewa bure kina Baba Levo, sio kwamba kanunua. Walipewa watu wa Mgawani na wale vijana, na inaitwa Mgawani Street.
Ah.
Kwa hiyo wanatakiwa wajenge.
Wanashinda panua. Hizo hadi vya kupewa hivi.
Ila si, unapewa kiwanja afu mwisho wa siku unajenga. Issue ni kukiendeleza.
Upewe ujenzi.
Ukiendeleza mwenyewe fresh.
Mji Malokole lina ujenzi bwana.
Ya, yuko vijana wako vizuri sasa hivi, wameshaamka sasa hivi. Mtu unajua kwenye upangaji unaanza unapiga gharama, umepanga gharama unalipa kwa mwaka, hela nyingi, ukiwekeza kidogo kidogo.
Ni bora tu upange, ni bora upange, lakini unajua kwamba bwana mimi one day nikitaka nitoke humu natoka muda wote.
Yeah.
Hiyo inakuwa nzuri sana.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba bado followers 19,000. Bado followers milioni 19.9. Naombeni mchango wenu jamani wa Tanzania niweze kushinda hizo tuzo.
Nani yule?
Sijui ana maana, sijui huyu ana maana gani.
Kwamba followers 19,900 ashinde tuzo za nini?
Bado eti followers milioni 19.9.
Ashinde tuzo.
Ashinde tuzo, sijui tuzo gani, na hizo tuzo uweze ukazipata milioni 19 utazipata lini?
Wakati msanii mkubwa wa Tanzania mwenye followers wengi na milioni 13.
Milioni 13.
Bado anafukuzia, anapambana na yeye. Parefu.
Huyu hapa anasema kwamba H baba, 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 wape ukweli brother. Na H baba nadhani amepost hivi ni baada ya kuona nanili huyu Baba Levo.
Yep.
Akasema eti H baba Mwijaku na Karima Story hawana pa kulala.
Hawanaga maeneo. Na natakiwa muwe mnawauliza wanalala wapi? Akija Chibaba mjini muulize unalalaga wapi? Unalala wapi? Kila siku tunakuonaga tu wewe unaishi wapi? Yeye anaishi Mwanza.
Anasema hasa kama mtu alimpa mama yake nyumba milioni 200 sijui na ngapi.
Akawa anashindwa kujenga hata kama da huyu anaweza akaishi hata hotelini akakaa hata mwezi mzima. Mtu ambaye anaweza ku afford kujenga nyumba milioni 200 ya mzazi wake, ya kwake ni kali sana. Na mtu anachukua labda kwa kila siku labda pia tano, unajua ni mtu mkubwa sana, usimchukulie poa. Hichi baba huyo.
Hatari. Wasa kwamba alafu kweli kabisa brother, wachane hao. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.